Kwa muktadha huo, jiji la Dodoma na majiji mengine litakuwa ndio mwenyeji wa siku ya kilele cha mazingira duniani mwaka huu. Ndugu wanahabari, naomba niwakumbushe kuwa maadhimisho haya pamoja na shughuli zinazofanyika katika maadhimisho haya ni kielelezo kama taifa letu kuwa tunashughulikia masuala ya hifadhi na usimamizi wa mazingira katika shughuli zetu za kila siku. Kwa mwaka huu shughuli za kielelezo cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani zitaanza tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2024. Maana yake leo tukizungumza leo ni tarehe 27, ni siku mbili kuanzia kutoka hapa siku ya leo. Na kilele chake kama nilivyosema ni kwamba kitafanyika tarehe 5 Juni 2024. Shughuli zitafanyika wakati wa maadhimisho hayo ni pamoja na zifuatazo. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba kilele kitakuwa ni tarehe 5 Juni kule Dodoma, lakini kutakuwa na shughuli mbalimbali. Jambo la kwanza, shughuli ya kwanza kama nilivyosema awali kwamba itafanyika Mei 29 mwaka 2024. Katika shughuli hii kutafanyika na uzinduzi wa shughuli mbalimbali zitakazotekelezwa chini ya mradi wa uendeleshaji urejeshaji wa uoto wa asili. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7 kutoka kwenye mikoa mitano ya Tanzania bara ambayo ni mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo katika hii mikoa mitano mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tunaanza hapo mwaka huu katika swala zima la maadhimisho kuanzisha swala zima la uzinduzi wa miradi mbalimbali na hasa iliyotekelezwa chini ya mradi huu wa urejeshaji uoto wa asili. Hivyo katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mwaka 2024 kutakuwa na uzinduzi wa shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na mradi huo, ambapo kwa kule wilayani Mpimbwe ndio tunatarajia kuifanya shughuli hiyo kule mkoani Katavi. Kwa hiyo ndugu zangu, japokuwa mko Dar es Salaam, nakaribishwa kule Mpimbwe ambako kutakuwa na shughuli kubwa sana ya uzinduzi wa mradi huo, ambayo ni kiashiria kwamba safari yetu ya kwenda tarehe 5 mwezi Juni 2024. Shughuli zitakazozinduliwa ni pamoja na josho la mifugo ambalo litakuwa kule kule Mpimbwe, banio na biriko la kunyweshea maji kwa mifugo yetu. Kama ninavyofahamu kwamba miradi yetu sasa hivi tunatengeneza sehemu maalum ambayo ng'ombe, mbuzi watapata fursa ya kuweza kupata maji katika hayo mabirika ya kunyweshea au inaitwa cattle trough. Pamoja na uzinduzi huo kutakuwa na shughuli za kugawa hati miliki za kimila zipatazo 4450 pamoja na hati ya msitu. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba kutakuwa na shughuli mbalimbali, lakini kuna watu watapata hati miliki ambao chini ya mradi huu zipatazo 4450. Mgeni rasmi siku hiyo nitakuwa mimi mwenyewe nikiongozana na viongozi mbalimbali ambao tutaifanya shughuli hiyo, na shughuli hii safari hii itafanyika katika msitu mzito ambayo wastani ukitoka pale Katavi mjini Mpanda mpaka kule inabidi utumie karibuni masaa 3 kwenda na kurudi kwa masaa 6, ambayo tumesema shughuli hii ni ya site size. Lengo kubwa ni kuona kwamba jinsi gani tunatunza mazingira ambao mafanikio makubwa katika mradi huu ambao tumeutekeleza chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambao ukitekelezwa katika ofisi ya Makamu wa Rais.